Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Aliyekuwa askari mtoto wa Uganda amekuwa mpiganaji wa kwanza kutoka kundi la LRA kufikishwa mahakama ya ICC. Kundi la kwanza la familia zinazomtii Rais Assad limerejea nyumbani Syria baada ya miaka chungu nzima ya vita. Vikosi vya Kenya vyalaumiwa na Umoja wa Mataifa kwa kutozuia shambulio lililofanywa katika kituo cha jeshi Somalia. Katika michezo usiku wa leo ni mechi za klabu bingwa Ulaya. Lakini je, Alexis Sanchez ataichezea Arsenal dhidi ya Basel? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mpiganaji wa kwanza wa kundi la Lord's Resistance Army yani LRA kufikishwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita amewaambia majaji kwamba yeye pia alikuwa mwathiriwa wa uhalifu wao. Dominic Ongwen amekanusha makosa 70 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu yakiwemo mauaji, ubakaji na kuwaweka watu kama watumwa. Yeye ni mwanajeshi wa kwanza wa utotoni kushtakiwa kwenye mahakama ya ICC. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mtoto aliyetumiliwa kama wakandamizaji wake. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka, Dominic Ongwen amekuwa haraka na kupewa vyeo mbalimbali katika kundi la LRA kutokana na uaminifu wake wa ukatili aliokuwa nao kama mpiganaji. Yeye anashutumiwa kwa wateka nyara wasichana na kuwaweka kwa kuwatumilia kwa ngono, pia wakiwateka nyara wavulana wengine hata wakiwa na umri wa miaka 6 tu na kuwalazimisha kufanya mashambulizi ya kikatili dhidi ya raia.
Mr. Ongwen, please rise.
Wakili Bwana Ongwen ameomba kesi hiyo isimamishwe ili Ongwen akapimwe akili yake, lakini majaji walikataa ombi hilo.
Anongo
LRA ndio waliowateka nyara watu kaskazini mwa Uganda. LRA waliwaua watu kaskazini mwa Uganda. LRA ndio waliofanya mauaji kaskazini mwa Uganda. Mimi ni miongoni mwa watu waliofanyiwa maovu na LRA, lakini sio mimi binafsi, Dominic Ongwen, sio LRA.
ma an bene me lokke lweny me Northern Uganda.
Kuonekana kwake kumesababisha mchanganyiko wa hisia. Zaidi ya watu 100,000 wameuliwa na kundi hili la waasi la dhehebu la kidini lililoongozwa na mmoja wa washukiwa wanaotafutwa sana na mahakama ya ICC, Joseph Kony.
Most of the people who are killed in the camp, they are killed by the gun, panga, stick, other people are burned inside.
Hivyo watu wengi waliouliwa katika kambi waliuliwa kwa kupigwa risasi, panga, fimbo na wengine waliteketezwa ndani.
These young children tear into pieces and throw them in the fire, then they burn there.
Watoto wadogo walikatwa katwa vipande vipande na kurushwa kwenye moto na kuteketezwa.
16.
Mwendesha mashtaka Fatou Bensouda amekiri kwamba Bwana Ongwen pia ameteswa wakati alipokuwa mtoto, lakini amesema jambo hili lisitumiwe kwa kisingizio cha kufanya mauaji, ubakaji na utesaji, mambo anayoshutumiwa kufanya wakati akiwa mtu mzima.
The defense of the chamber recalls the Chamber judgment with document number 3. The chamber rejects part 1. The request to hold the opening of this trial is therefore rejected.
Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema kuwa uvaaji wa burka, yaani kufunikwa uso mzima, inafaa kupigwa marufuku kisheria nchini Ujerumani. Bi Merkel amesema utamaduni wa Ujerumani hauendani na wanawake wanaojifunika kabisa nyuso zao. Amesema ikiwa sheria hiyo itapitishwa, haimaanishi kupigwa marufuku vazi zima la burka, lakini wanawake hawataruhusiwa kuvaa mashuleni, vyuo vikuu na mahakamani. Serikali ya Misri imesema imegundua mtandao mkubwa wa kimataifa wa kuuza viungo vya binadamu. Takriban watu 25 wamekamatwa katika uvamizi uliofanywa wakati wa alfajiri, wakiwemo madaktari, wauguzi na mawakala wa kibiashara. Mtandao huo umeelezwa kuwajumuisha Wamisri na Waarabu wengine. Bwana mmoja wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 75 amechukua hatua ya kipekee ya kutafuta mpenzi baada ya mke wake kufariki dunia. Othman Mchambua ameweka mabango ya matangazo mjini Dar es Salaam akiwataka waombaji wajitokeze kwenye mahojiano. Mabango hayo yamesema muombaji lazima awe mchapakazi, aweze kudhibiti kazi za shambani na awe tayari kuwa mama wa kambo kwa watoto wake 11.
Urusi na Uchina wametumia kura ya turufu kupinga azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linalotaka mapigano yasitishwe kwa siku 7 katika mji wa Aleppo, Syria, ili kuruhusu msaada kupelekwa maeneo yaliyobomoka katika vita. Marekani imeishtumu Urusi kwamba inataka kuendeleza mafanikio ya jeshi la Syria ya hivi karibuni badala ya kuwasaidia wakazi wa Aleppo. Huku nyuma, familia za kwanza tiifu kwa Rais Assad zimerudi makwao baada ya miaka kadhaa ya vita. Aisha Yahya anaeleza.
Wanarudi nyumbani, mtu kwao. Familia ya Haro imerudi baada ya miaka 4. Mabasi ya kijani ya serikali yanazirudisha familia za Hanano. Juma lililopita mitaa hii ilikombolewa kutoka kwa wapiganaji. Inafaa kusherehekea kwa gwaride hasa. Nabusu ardhi yako Syria, Fadi anasema. Tunakuinamia Bashar. Siku zote watiifu kwa rais wao, sasa wanahisi wa kumshukuru ni yeye. Wanajeshi nao wanaingia ngomani mbele ya mlango mmoja. Dahla anarejea chumba chake alichokiacha. Nilizaliwa hapa, nimekulia hapa, lakini sasa tumerudi na tutaishi hapa tena. Haitokuwa rahisi. Baba yake anasema walihisi wanatishwa, watu wengi wakiwaunga mkono wapiganaji wakati huo. Hatuwezi kuishi pamoja, anasema kabisa, hatuwezi. Upande wa pili tunakutana na familia ambao hawakuhama wapiganaji walipoteka mji miaka 4 iliyopita. Nilifikiria kuhama kuwa mkimbizi ndani ya nchi yangu, lakini sikuweza. Lakini hali imekuwa ngumu na unaiona usoni mwa Muhammad. Hatukuwa na umeme, anasema, hatuna maji wala mkate. Matineja Fatima na Ahmed wanatuonesha kishamba chao cha mboga kiliwasaidia jeshi lilipozingira na wapiganaji waliporindika chakula. Si kitu kikubwa, lakini afadhali. Na vita vinaendelea katika mitaa jirani, unavisikia. Na ingawa vita hivi vinaelekea kumalizika katika sehemu nyingine, lakini Wasiria wanajua kwamba itakuwa shida sana kuishi pamoja tena. Aisha Yahya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mpiganaji wa kwanza wa kundi la Lord's Resistance Army LRA kufikishwa katika mahakama ya kimataifa uhalifu wa kivita amewaambia majaji kwamba yeye pia alikuwa mwathirika wa uhalifu wao. Dominic Ongwen amekanusha makosa 70 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu yakiwemo mauaji, ubakaji na kuwaweka watu kama watumwa. Urusi na China zimetumia kura ya turufu kupinga azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linalotaka mapigano yasitishwe kwa siku 7 katika mji wa Aleppo, Syria, ili kuruhusu msaada kupelekwa maeneo yaliyobomoka katika vita. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imevilaumu vikosi vya Kenya kwa kutofanya vya kutosha kuzuia shambulio lililofanywa katika kituo cha kijeshi nchini Somalia. Jambo hili limesababisha kushindwa sana kwa jeshi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hiyo. Inadhaniwa kiasi cha wanajeshi 150 wameuawa katika kituo cha Al-Ed mwezi Januari, lakini serikali ya Kenya bado inakataa kuelezea idadi ya wanajeshi waliouawa au kitu gani kimesababisha jambo hilo. BBC imezungumza na moja ya familia ya waathiriwa.
Jacqueline Nasieku Kurunoi bado anaomboleza kifo cha ndugu yake aliyekuwa corporal katika jeshi la Kenya. Aliuawa nchini Somalia Januari tarehe 15 mwaka huu. Hii ilikuwa safari yake ya pili kikazi huko, na yeye na kikosi chake waliwasili mjini El Adde wiki mbili kabla.
Yeye ni shujaa, sio muoga, kwa sababu aliamua kuwakabili.
Ni visa vichache sana kama hivi vilivyosimuliwa. Serikali ya Kenya imekataa kukiri kwa umma idadi ya waliouawa.
Alituambia kuwa waliokuwa wakishambulia walitumia mabomu ya kujilipua, ndio maana hawangetoroka.
Je, serikali iliwaambia idadi ya wanajeshi waliouawa?
Hiyo walikataa na walituambia kuwa wakisema idadi itakuwa sawa na kuwapa sifa maadui.
Bomu la kwanza katika gari lilivunja ulinzi mdogo, kisha la pili likalipua katikati mwa kambi. Video hii ya propaganda kutoka kwa Al-Shabaab ndiyo maelezo ya pekee tuliyopata juu ya kilichotokea katika kambi ya El Adde. Kenya bado imekataa kutoa maelezo yoyote miezi 10 baadaye. Lakini ripoti ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa inaeleza kwamba hii ndiyo pigo kubwa zaidi kutokea katika historia ya Kenya, ambapo wanajeshi 150 wameuawa na wengine 11 kutekwa. Ripoti hiyo imekashifu sana ulinzi wa kikosi cha Kenya, mawasiliano yake na namna ya kukusanya intelijensia. Wanajeshi wa Kenya wanashika doria hapa Somalia chini ya kikosi cha Muungano wa Afrika AMISOM. Licha ya kufanyiwa marekebisho tangu shambulio dhidi ya El Adde, bado ulinzi wao unatiliwa shaka. Bila uwajibikaji kwa kilichotokea, huenda makosa kama haya yakarudiwa tena.
El Adde was just one of the many attacks that has
El Adde ni mojawapo tu ya mashambulio yaliyofanywa dhidi ya AMISOM. Kwa hiyo bado tunajifundisha mengi.
Patrick Gadhara ni mchoraji wa vibonzo katika magazeti ya Kenya. Anasema kwamba vyombo vya habari vilitakiwa kuuliza maswali zaidi, lakini serikali ndiyo inayoletea kiasi kikubwa cha biashara kupitia matangazo. Kwa ajili hiyo, serikali ina ushawishi kwa vyombo vya habari.
Huge sway, huge, huge sway. And
Ushawishi mkubwa na tumeona kuwa hawaogopi kuutumia.
El Adde ni moja tu isiyotajwa kitaifa, lakini kunayo mashambulio mengine yanayohusu majeshi ya Kenya. Bado hadi leo hakujatolewa ripoti juu ya shambulio la Westgate jijini Nairobi miaka 3 iliyopita. Dayo Yusuf, BBC.
Vipi unapambana na upweke? Mwanamke mmoja kusini mwa India alianza kupanda miti ili kumsaidia kupata faraja kutokana na masengenyo ya jamii kwa vile hakuwahi kuzaa. Sasa ana umri wa miaka 105, amepata tuzo nyingi kwa kazi aliyofanya na anasema miti aliyopandisha ni kama watoto wake. BBC imekwenda kukutana naye katika mfululizo wa msimu huu wa BBC wa wanawake 100 waliofanikiwa.
Thimaka alizaliwa jimbo la Karnataka kusini mwa India. Sasa ana miaka 105. Alitoka familia maskini na aliolewa akiwa na miaka 20.
Mume wangu alikuwa mtu mwema, tuliishi pamoja kwa furaha, lakini niliposhindwa kuzaa watu wakawa wabaya sana. Walinikebehi hasa nikiwa sipo. Nilifikiri sikupata mtoto kwa sababu niliumwa na nyoka utotoni. Tazama, nilitafunwa mguuni hapa. Nilikwenda kwenye mahekalu kuomba, walisubiri mpaka nilipokuwa na miaka 25, lakini bado sikushika mimba.
Ili kupambana na huzuni zake, Thimaka alianza kupanda miti aina ya mtini. Miti hiyo inaheshimiwa sana India na ni dawa kwa wanawake wasiozaa.
Tulianza
kupandisha miti, tulitaka kitu maishani kwetu, tukafikiri kwa njia hii labda jamii itatuheshimu, angalau miti hii itatubariki.
Thimaka na mumewe walipanda miti ya banyan 384 kwenye barabara ya mchanga ya kilomita 4 karibu na kijiji chao. Punde barabara ikawa kama mwamvuli mkubwa wa majani. Sasa akiwa na umri wa miaka 105, Thimaka ni mmoja wa wanamazingira wa India. Amepata tuzo kadhaa za serikali, lakini anaendelea na maisha yake ya kawaida.
Ile miti midogo sasa imekuwa sana na mingine ilikufa pia. Iliyonusurika imekuwa mikubwa na kufurahisha moyo wangu. Miti iliyokufa iliniumiza moyoni.
Thimaka anasema miti hiyo inampa furaha na faraja.
Mashallah, na zaidi ya miaka 100 na ana nguvu kweli kweli. Na basi sasa naungana na Zainab Rashid Mtogwamazi, ni mtaalamu wa saikolojia na sayansi ya jamii kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii mjini Dar es Salaam, na akiwa katika studio zetu za hapo Dar es Salaam kulitizama swala la kukosa watoto kwa undani. Karibu sana Zainab. Kama ulivyosikia, kukosa watoto au tasa ni maumivu ya ndani kwa ndani, hasa kwa mwanamke. Nini uzoefu wako katika hili?
Swala la kukosa mtoto katika jamii nyingi za Kitanzania imekuwa ni changamoto hasa kwa kina mama. Ni kwa sababu jamii nyingi za Kitanzania zina Zina tafsiri fulani kuhusiana na mtoto. Mtoto ni nani kwa mwanajamii, hasa kwa wanandoa? Jamii inaamini kwamba mtoto ni mrithi, mtoto ni faraja. Kwa hiyo anapokosekana katika wanandoa, mara nyingi inakuwa ni changamoto, na hasa kwa kina mama.
Wewe
Kwa maana
kama mtaalam wa ushauri, nini athari za watu wanaopata hali hii hasa kwa jamii za Afrika kwa ujumla?
Wengi wanaishia katika kunyanyaswa, kubaguliwa, lakini anapokosekana mtoto katika familia, mara nyingi jamii au familia inaishia kwenye talaka. Kwa hiyo sababu ya mtoto katika jamii au katika familia mara nyingi ni kupata ile faraja. Faraja inapokosekana, ndoa inakuwa haina maana. Kwa hiyo mara nyingi mtoto anakuwa ni sehemu ya familia, na anapokosekana ile familia inakuwa haina maana. Kwa hiyo kukosekana mtoto kumechangia sana talaka nyingi kwa wanajamii wa Kitanzania.
Wanawake wanakuwa wazi kiasi gani kushirikisha wanaokumbana nayo kwenye jamii wakiwa katika hali hiyo?
Mara nyingi sio rahisi kusema. Wengi wao hawasemi kwa sababu ya kwa nini hajapata mtoto. Kwa mfano, sababu za kwa nini mtu hajapata mtoto inakuwa labda ni laana, au mwingine anasema ni amelogwa. Hakuna ule uelewa wa wazi wa kisayansi kwamba mtu anaweza akakosa mtoto kwa sababu fulani ya kibiolojia. Kwa hiyo zile sababu nyingine ambazo mtu anakuwa anazifikiria, kwa mfano nimekosa mtoto kwa sababu nimelaaniwa, au jamii inasema labda alitoa mimba sana akiwa binti. Kwa hiyo sababu kama hizo zinamsababisha mtu asiseme. Kwa hiyo wengi wao hawasemi, hawako wazi kutoa ukweli kwa nini hana mtoto, au hawako wazi kudispose ile kwamba sina mtoto. Wengi hawasemi.
Zainab, kwa kifupi tu, nini kifanyike ili watu hawa hasa wanawake wasaidiwe kujinasua katika hali hiyo hasa kisaikolojia?
Kitu cha kwanza ni kujenga uelewa kwa wanajamii. Wajue kwamba mtoto anaweza akawepo au asiwepo kwa wanandoa. Kwa hiyo kujenga uelewa kama zilivyo jamii nyingine za watu walioendelea, wakieleweshwa kwamba mtoto anaweza akapatikana au asipatikane kutokana na maumbile au kutokana na sababu nyingine, itakuwa rahisi kuleta amani katika familia na hasa kwa wanandoa. Kwa hiyo elimu ni kitu cha muhimu sana ambacho tunapaswa. Yeah.
Shukran sana. Huyo ni Zainab Rashid Mtogwamazi, ni mtaalam wa saikolojia na sayansi ya jamii kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii mjini Dar es Salaam. Na katika michezo basi, baadaye timu ya golf ya Ulaya imepata nahodha mpya. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zohra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Katika mechi za klabu bingwa Ulaya leo usiku, Arsenal wanacheza nchini Uswizi dhidi ya Basel. Arsenal lazima kupata ushindi ili wajiweke katika nafasi bora zaidi ya Paris Saint-Germain na hatimaye kuongoza katika kundi lao. Alexis Sanchez alifunga magoli matatu katika mechi yao mwishoni mwa wiki ya ligi kuu ya Premier dhidi ya West Ham, na imekuwa uamuzi mgumu kwa Arsene Wenger kuamua ikiwa atampumzisha au atacheza.
Ninaamini jambo bora zaidi wakati mtu atakuwa anaendelea kufanikiwa zaidi na anajiamini vizuri, ni hatari zaidi kumzuia. Na unajua kuhusiana na mwili, kiakili, na hilo ni jambo gumu sana. Na kubashiri ni nani mchovu na asiye mchovu, hatujaendelea sana katika hilo na hatuna sayansi ya kubainisha hilo. Kwa hiyo huwaweka pamoja.
Ni Arsene Wenger. Manchester City nao watakuwa uwanjani leo usiku dhidi ya Celtic ya Uskochi, huku kocha wa Celtic Brendan Rodgers akielezea kwamba anaridhika kuiongoza klabu hiyo na kwamba hana nia kurudi tena England. Ameelezea kwamba mechi ya leo usiku dhidi ya Manchester City ni muhimu sana kwao.
It's a big game, even though of course it's, we're disappointed not to.
Ni mechi kubwa, ingawa tulivunjika moyo kufanya vyema mchezo uliopita, lakini kwetu sisi bado ni mechi kubwa kama sehemu ya kujijenga kama timu. Unajua, tumekuwa pamoja miezi 6 iliyopita na tumepata ufanisi mkubwa na tunahitaji mechi kama hizi ili kuendelea.
We want these types of games for us to develop. We need these types.
Mechi nyingine za kuvutia jioni hii ni kati ya Benfica dhidi ya Napoli, Barcelona inacheza na Borussia na Bayern Munich inacheza dhidi ya Atletico Madrid.
Katika mchezo wa golf, bara la Ulaya limethibitisha kwamba limemchagua Thomas Bjorn kutoka Denmark kuwa nahodha wa timu katika kusimamia mashindano ya kombe la Ryder. Bjorn ameshawahi kuwa naibu wa nahodha katika mashindano manne ya awali, yakiwemo mashindano ya mwaka huu na ambayo Marekani ililishinda vibaya mno bara la Ulaya. Ni hayo tu katika michezo. Serikali ya Uingereza inasema itachukua muda kuchunguza matokeo ya ripoti ya utafiti uliofanywa unaotahadharisha kuwepo kwa viwango vya wasiwasi vyenye ubaguzi wa kikabila katika baadhi ya jamii nchini humo. Dame Louise Casey amekosoa taasisi za umma kwa kushindwa kukabiliana vilivyo na tatizo hilo, akisema zikiogopa kunyoshewa vidole kuwa zinabagua au zina hofu ya Uislamu. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Ikiwa utamaduni anuai lilikuwa ndio lengo la mradi wa Uingereza wa kuwa na jamii ya watu wenye mila na desturi mbalimbali, basi ripoti hii inahitimisha kuwa kumekuwa na mgawanyiko. Mgawanyiko kwa misingi ya makundi ya rangi za watu ambayo ni nadra kuchangamana. Unajihisi kuwa sehemu ya jumuiya hii?
Hapana, niko kama mgeni. Ni wabaya kuliko yeyote hapa. Kweli kabisa, ni jamii mbili tofauti zinaishi hapa.
Kila mtu anapenda kukaa kwenye jamii yake mwenyewe na jumuiya yake ndogo kutoka kwa nchi walikotoka wazazi wake.
Karibu miaka 30 iliyopita, BBC iliripoti kutokea mji wa Kiingereza wa Bradford kufuatia kuchapishwa kwa kitabu cha Aya za Kishetani kilichoandikwa na Salman Rushdie. Hata kizazi cha pili cha Kiislamu kilikasirika.
Na wafahamu wanandoa marafiki zangu ambao walidhani wazazi wetu walikuwa na mawazo ya kizamani. Katika suala hili la Rushdie walikuwa ndio watu wa mwanzo kuzungumza. Walikuwa wakali kweli. Sasa tumetambua kuwa walikuwa sahihi.
Wakati Waislamu katika baadhi ya jamii kwa ndani walibadilika, Uingereza iliwakimbia na ikaruhusu wajitengenezee utamaduni wao wenyewe sambamba na walio wengi. Mbunge mmoja anasema pande zote mbili zimeshindwa.
Muda umefika, kama ripoti inavyoonyesha, hakuna kilichofanyika kwa zaidi ya miaka kama 30 kuhusu swala mfano la kujifunza Kiingereza au hata watu kutoka nje na kutafuta kazi za uhakika.
Miongo mitatu baada ya kitabu cha Aya za Kishetani, Dame Louise Casey anasema muda umefika sasa wa kuonyesha maadili ya kweli ya Kiingereza.
Nimekuta kwenye jumuiya nyingi za kidini kuna baadhi ya masuala muhimu yangenipa shida. Nimeikuta sana hiyo kwenye jamii ya Kiislamu ambayo inanifanya niwe na wasiwasi kwa sehemu, kwa sababu kuna Waislamu milioni 2 na ushee wanaoishi katika nchi hii. Hiyo ni sawa kabisa, lakini lazima tuhakikishe kuwa watu wote kwenye jamii hizi wanafurahia fursa sawa na wengine katika nchi hii.
Kwa hiyo, wakati imani nyingine zimetajwa, ripoti ya Casey inasema Waislamu watafaidika zaidi wakichangamana, na kutochukua hatua yoyote hakutaathiri utengamano wa kijamii peke yake, bali pia kutafanya jamii zinazotengwa kuibua tawi linalokuza Uislamu wa siasa kali. Zawadi Machibya, BBC.
Na hatimaye picha za video za CCTV zimemwibua dereva aliyekuwa anajaribu kusimamisha gari lake lisitumbukie mtoni, lakini kimakosa, badala ya kukanyaga breki akakanyaga mafuta na kuchochea mwendo. Mtu huyo alitoka kwenye gari kuzungumza na rafiki yake, lakini hakuwa ameweka handbrake kuzuia gari lisiondoke, na kila alipojaribu kulisimamisha likaishia kwenye maji. Mungu mkubwa, hakuna aliyejeruhiwa. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, na kutakieni nyote mlale unono.